Hiyo sema Yesu, jioni ya leo naomba tena useme nami, usiniache nikarudi nyumbani jinsi nilivyokuja. Unibadilishe niweze kukuwaza wewe, kukufikiria wewe, kukuhisi wewe, kukuonja wewe na kukuishi wewe. Wewe peke yako. Natangaza tena ya kwamba ni mkombozi wangu, mwokozi wangu, Bwana wangu na Mungu wangu.
Mwokozi Bwana na Mungu, mabwana zaidi ya
Mabwana wengine zaidi ya wewe ninawakataa, ninawakataa kwa jina la Yesu.
nina jina nina Kristo pekee ndiye aliyekufa msalabani kwa ajili ya na Roho Mtakatifu ndiye kiongozi.
Ninatamka Kristo peke yake ndiye aliyekufa msalabani kwa ajili yangu, na Roho Mtakatifu ndiye kiongozi wangu. Njoo Roho Mtakatifu, njoo unisaidie.
Njoo njoo, njoo saidie mafundisho mpaka damu ya Yesu iniponye, inifungue, initakase, inilinde, iniweke.
Njoo Roho Mtakatifu unisaidie kuelewa mafundisho mpaka mwisho. Damu ya Yesu iniponye, inifungue, initakase, inilinde, iniweke huru. Asante Yesu, sifa kwako Yesu.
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 Amina, amina, amina.
Amen. Amen. Amen.
Mpe Yesu tena makofi ya shangwe na vigelegele. Amen. Roho Mtakatifu, tunaona mkutano wetu unabebwa na hilo neno pale, ndio tunalotembea nalo katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 8. Hebu tusome 1, 2, 3. Nanyi mtapokea nguvu atakapowajilia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo pale tunapokea nguvu. Sasa Roho Mtakatifu tunasema ni Roho wa Pentekoste. Hebu sema Roho wa Pentekoste. Sasa ili upate nguvu ya Roho Mtakatifu yanahitajika maandalizi. Maandalizi ya kumpokea Roho Mtakatifu au maandalizi ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa kawaida mnajua vizuri, hata Father jana tulikuwa tunaongea, nafikiri alidokezea hiki kitu kwamba kwa sababu ni mkutano wa Roho Mtakatifu ndio tukafanya misa ya ufunguzi ya Roho Mtakatifu. Lakini pia nikaambiwa Father, kama si nilikukoti vizuri, ulisema mlifanya novena kabla ya huu mkutano. Kwa hiyo ni kitu kizuri kabisa. Maandalizi ya ujio wa Roho Mtakatifu kwa kawaida yanatanguliwa na novena. Hebu sema novena. Yanatanguliwa na novena, alafu kinafuata kitu, maana kuna kitu tunaita preparation. Actually neno zuri tunazungumza juu ya maandalizi. Kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu unahitaji maandalizi. Sasa yale maandalizi yanaanza na novena. Yanaanza na nini? Na novena. Alafu ili novena ili iwe nzuri na nguvu za Roho Mtakatifu ziweze kushuka au Roho Mtakatifu aweze kushuka vizuri, maana yake kunahitajika toba, tunaita repentance. Inabidi kuwepo na toba, alafu inabidi kuwepo na uongofu, conversion. Lazima watu wabadilike mioyo. Haya mambo tutazungumza. Alafu kuna lazima kuwepo na prayers, maombi, sala. Sala zifanyike ili Roho Mtakatifu aje. Nilikuwa naongea na Gaudens juzi jana, nikamwambia njia rahisi ya kumpokea Roho Mtakatifu ni kusali. Kila mtu anaweza kusali. Hebu sema kusali. Kwa sauti sema kusali. Hii kila mtu anaweza kusali, sio mpaka usali kama fulani. Hiyo hiyo unayoweza kutamka. Sasa njoo Roho Mtakatifu anakuja kama umefanya maandalizi, umefanya toba, umemuongokea Kristo, alafu unaweza kuomba sasa Roho Mtakatifu akashuka. Alafu njia ya nne ni kusoma maandiko matakatifu, reading Holy Scriptures, kusoma maandiko matakatifu. Neno la Mungu lazima lisomwe katika kupokea hizo nguvu za Roho Mtakatifu. Alafu baada ya pale inafuata msamaha. Msamaha sasa unaweza ukaja katika kutubu, kuungama. Tumesikia juu ya sakramenti ya upatanisho au tutasikia zaidi, lakini pia katika kuwasamehe wengine, kuwasamehe watu wengine ambao wanaweza tukawa tumeshindwa kuelewana nao, tafsiri au mambo mbalimbali katika kuwasiliana kwenye jamii au katika kukoseana hapa na pale. Alafu msamaha ukishatokea, ili nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke, lazima kuwepo na kitu kingine kinaitwa ukarimu, generosity. Hebu sema ukarimu. Sasa hizi ndio njia au tunaweza tukasema principles, zile mbinu za kuonja nguvu ya Pentekoste, nguvu ya Roho Mtakatifu ili iweze kushuka. Haya mambo lazima yafanyike. Sasa novena inawezekana hatukushiriki wote, lakini Father pamoja na watu walioshiriki wameandaa Novena. Sasa kinachofuata sasa ni mambo ya toba. Sisi wenyewe sasa kujiandaa ili tuweze tuendelee na maandalizi ya kupokea hizo nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu haziji hivi hivi bila maandalizi. Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza hii mstari ule wa 12 mpaka wa 14. Mitume wako chumba cha juu, kuna kitu kinaitwa upper room. Hebu soma pale msomaji, Matendo ya Mitume sura ya 10 ya kwanza aya ya 12 hadi ya 14.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza
12 hadi 14.
aya ya 12 hadi 14.
Ndio. Angalieni hapa mitume pamoja na Mama Bikira Maria kabla ya ujio wa Pentekoste wako kwenye maandalizi. Alafu
Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlimani
hapo sasa walikuwa wametoka kumsindikiza Yesu wakimuona amepaa katika mlima ule unaita wa Mizeituni.
ulioitwa wa Mizeituni, ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato.
Alafu tena na Yerusalemu Sabato.
Hata walipoingia wakapanda orofani walipokuwa wakikaa.
Hapo gorofani ndio pa muhimu. Hebu sema gorofani.
Orofani.
Kwa sauti sema gorofani.
Orofani.
Kuna ambaye hajui gorofa jamani? Sasa gorofa sisi hapa hatuna gorofa hapa. Lakini huu uwanja tulipokaa kwenye ulimwengu wa roho mpaka kufika tarehe 18, sasa hivi tupo chumba cha juu, tupo gorofani. Jina la Bwana libarikiwe. Tupo hapa kwa ajili ya maandalizi. Maandalizi ya nini? Ya kupokea nguvu. Nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hawa jamaa wakarudi, na waliporudi ikabidi wapande chumba cha juu gorofani. Ikawaje baba?
Walipokuwa wakikaa Petro na Yohane na Yakobo, Andrea, Filipo na Tomaso, Bartolomayo,
Sasa hapo wewe unasoma kama vile unakimbizwa. Acha natulia maneno hapo. Hapo kuna maneno mtumishi, kuna maneno. Hapo kuna kanisa, the whole church. Hapo mitume. Anasema taja mmoja mmoja. Yaani hapo kuna Baba Mtakatifu Petro yuko pale na timu yake. Twende taratibu. Alikuwepo nani?
Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartolomayo na Mathayo,
Petro, Yohana, Yakobo, Andrea, Filipo na Tomaso. Safari angalau tunamshukuru Mungu Tomaso yupo, ameacha utoro. Haleluya. Mwambie jirani yako, mwambie angalau Tomaso yupo, yupo na yeye. Endelea. Na nani tena?
Yakobo na Alfayo na Simoni Zelote
Yakobo na Alfayo, Simoni Mzilote na Yuda wa Yakobo.
na Yuda wa Yakobo.
Na nani tena? Endelea, bado kuna watu.
Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali
Wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali. Haleluya. Ngoja baba, hapo maneno ndo njia rahisi. Nakupa ile kanuni ya kupokea Roho Mtakatifu. Walidumu pamoja katika kufanya nini jamani? Kusali. Na nyinyi mmekuja hapa hamjaja kutupa hela wala sisi kuwapa nyinyi hela. Tumekuja kufanya nini jamani? Kusali. Kusali ili nguvu za nani zije? Za Roho Mtakatifu. Zitakuja au haziji? Zitakuja kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya kwa Yesu Kristo. Wakadumu katika kusali, alafu ikawaje baba?
pamoja nao wanawake
Hapo ndo pazuri. Yani unajua the accomplishment of the church, yani kanisa linakamilishwa. Huwezi kutaja madume tu peke yao wakati kuna akina mama lazima wakumbukwe. Sasa pamoja nao na wanawake. Makofi kwa akina mama jamani, akina mama. Alafu wanawake walikuwa ni wanawake wa hivi hivi tu au wanawake walioamua kusali watakatifu? Wanasemaje?
na Maria mama yake Yesu na ndugu zake.
Hapo mama yake Yesu na ndugu zake. Piga makofi kwa Bikira Maria pale. Sasa wale Wakristo wa madhehebu mengine hapa mtatusamehe sana. Kwa nini Wakatoliki tumeendelea kumkumbatia Bikira Maria kwa namna ya tofauti kama anavyokumbatiwa huko? Sisi tunaendelea naye kwa sababu tabia ya Bikira Maria tangu mwanzo hajawahi kuacha mitume, na sisi kanisa letu ni la mitume, lazima liwe na mama, na kanisa haliwezi kwenda hivi hivi bila mama. Makanisa mengine mbona anapewa? Unajua makanisa mengine yamepata changamoto moja kidogo. Mama mchungaji ndio amechukua nafasi. Utasikia mchungaji na mama mchungaji ndio wanatamba kanisani. Mchungaji, mama mchungaji. Sisi huku ni padre na Maria, padre Maria, Maria father, Bikira Maria father, father pale, Maria na kanisa, Maria na watoto wake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Chumba cha juu huwezi kukaa peke yako, lazima usali pamoja na Bikira Maria. Akiwa pale, Roho Mtakatifu anakuja kwa njia iliyo rahisi. Hata wakati akina Filipo wanatoroka, Maria yuko pale. Na unajua wakati wa msalaba, Yesu akiwa pale msalabani, mitume wote walitoroka, wote. Alibaki Yohana tu peke yake na Bikira Maria. Uongo kweli?
Kweli.
Uongo kweli?
Kweli.
Mama yuko pale. Wakati wengine wanatangatanga, unajua wanaume madume sisi huwa tunawaza hela tu. Tunawaza hela kwa sababu anyway majukumu yetu ya asili yanahitaji tuwe na hela kwa sababu ya providers. Sisi ni watu ambao tuna provide kwenye familia, lazima tupeleke mahitaji. Hakuna shida. Lakini wakati ambapo hatupo, mama anakuwa yuko pale. Yuko pale anafanya maandalizi. Na wakati Bikira Maria akiwa pale, hakuwa na shida na Roho Mtakatifu kwa sababu yeye alishajazwa wakati anabeba mimba ya Yesu. Lakini ilibidi akae pale awafundishe kwamba nahitaji zaidi. Na hapo Wakatoliki usiridhike na kipaimara. Father, katika ubatizo wako, katika daraja lako takatifu unahitaji zaidi Roho Mtakatifu. Masista wanahitaji zaidi Roho Mtakatifu. Mwenyekiti wa parokia unahitaji zaidi, wanakwaya mnahitaji zaidi. Kama Bikira Maria alikaa pale kuhitaji, wewe ni nani hata usihitaji zaidi? Haleluya kwa Yesu Kristo. Hebu niambieni, Bikira Maria alikuwa na shida na Roho Mtakatifu? Lakini leo hii hata wanakwaya charismatic, watumishi wangu akina watu wenzangu akina George, nahitaji zaidi. Haleluya. Unajua mjaja hapa sio kwa sababu hamna Roho Mtakatifu. Wote mnaye na sisi tunaye. Watu wangapi wamebatizwa hapa? Nyosha. Hata kama sio Mkatoliki, kama umebatizwa ulikotoka. Wote kama umebatizwa una Roho Mtakatifu. Pigie Mungu makofi kwa ajili ya jirani yako kwa sababu ana Roho Mtakatifu. Sasa sisi hatuna shida na Roho Mtakatifu uliye naye, tunataka zaidi. Haleluya. Haleluya. Ndio maana mitume wako pale pamoja na Bikira Maria, wako pale chumba cha juu. Wanafanya nini? Wanafanya maandalizi. Wanafanya nini jamani? Maandalizi. Umemaliza kusoma mstari hadi wa 14? Hebu umalizie tu.
Naam.
Ehe. Imefika 14, imefika mwisho.
Ndio.
Basi inatosha, wasije wakakuroga. Tumsifu Yesu Kristo. Inatosha hapo hapo. Sasa pointi yangu ninayotaka uchukue hapa leo. Leo nataka nizungumze sana katika hii dhana ya maandalizi ili kumpokea Roho Mtakatifu katika kipengele cha toba. Hebu sema toba. Na hii toba sitafundisha toba kama toba kama somo refu sana. Takupa tafsiri rahisi ya toba, lakini nataka tuiangalie katika muktadha. Ile muktadha Kiingereza chake inaitwa context au unaweza ukaita perspective. Katika engo muktadha bado ni Kiswahili kigumu kidogo. Sijui Kiswahili chepesi cha muktadha ni nini. Lakini katika pembe, yani jambo unaweza ukaliangalia kibiblia au ukaliangalia kihistoria au ukaliangalia kimwili. Sasa na hapa tunataka tuiangalie toba katika muktadha huo, katika hiyo context ya mwana mpotevu. Kisa cha mwana mpotevu ni kisa ambacho tunakifahamu. Sasa mimi nataka ukitazame katika picha ya toba, lakini katika picha ya maandalizi ya kumpokea Roho Mtakatifu. Lazima tuangalie pale habari ya mwana mpotevu kuhusiana na toba. Sasa toba ni nini? Kama maandalizi ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, kupokea uponyaji wa roho na hata mwili, lazima ufanye toba. Hebu sema toba. Toba. Toba kwenye Kigiriki ni neno linaitwa penti. Sio neno exact linalohusu toba, lakini neno linalohusiana na toba kwenye Kigiriki linaitwa penti. Penti ni neno ambalo Waingereza walipokosa neno zuri la toba, wakaanza na herufi mbili nyuma ya penti, wakaweka herufi zinaitwa re. Wale wanaofanya Kiingereza shuleni kuna kitu kinaitwa prefix, wakaweka prefix re, wakapata neno repent. Halo, tuko pamoja mpaka hapo? Ili na wale waliofanya hiyo prefix, neno re linabadilisha maana, tofauti na kitu kinaitwa suffix ambayo inasisitiza maana. Ukisema exactly, ile ly inayomalizia inaitwa suffix. Lakini ukisema open, reopen, maana yake ufanye upya, urudie. Sasa penti kwa Kigiriki sasa ukileta kwenye tafsiri rahisi kabisa ambayo Mbena na Mkinga na Mpango anaweza kuelewa kwa urahisi, tafsiri yake ni chini. Hebu sema chini.
Chini.
Na hiyo ndiyo tafsiri kwenye Septuagint, Biblia ya Kigiriki, ndio inayotafsiri neno, ndio inayopata neno anguko. Hebu sema anguko. Kwa hiyo ni vizuri kusema chini au ukasema anguko. Sasa tunapotenda dhambi tunasikia Adamu na Eva walianguka, na hata leo hii huu msamiati tunautumia. Tunapotenda dhambi nasema nilianguka. Tena kuna miaka fulani hapo katikati neno kuanguka lilikuwa maarufu sana kwenye sakramenti ya kitubio, mpaka mapadri wakaanza kulikataa. Mtu anaingia tu kwenye kitubio pale kuungama, anasema nimeanguka mara tatu. Sasa wapi ulipoanguka? Halo?
Wangapi waliwahi kutubia hilo neno? Mimi ni mmoja wapo jamani. Unaenda pale tu, hutaki kusema nilizini mara 5, unasema tu nimeanguka mara 5. Sasa kwanza nawaza mara 5 kweli na pua bado iko vile vile haijamomonyoka. Kwanza mlikuwa msikia maneno mtu anasema nimeanguka. Mpaka leo nafikiri unayasikiliza. Atakuja aseme wakati anafundisha kitubio. Tumsifu Yesu Kristo. Halo. Mtu anaenda tu pale kwenye kitubio anasema, haya namuungamia Mungu Mwenyezi nawe padri wangu, sijaungama tangu tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani. Father, nimeanguka mara 6. Sijaja kanisani mara 2. Ukishaona hapo tu kwenye kuanguka, ujue hataki kutamka zinaa. Sasa wale father walikuwa wanaelewa tu kwa sababu na Mungu ameweka huruma ndani yao, basi anakufanyia ondoleo. Lakini ukutana na father mbishi, kuna father mmoja aliniungamisha siku moja mpaka nikaondoka kwenye kitubio nimekasirika badala ya kufurahi. Anakuchokonoa. Unajua kuna mafadha wanataka wakusaidie. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Anakaa pale nikaenda eti na kielele changu, nikasema father nimeanguka mara 3. Akaniuliza wapi? Nikasema father hata haelewi kuanguka. Vitu vingine. Sasa usijiongeze tu, unaelewa mimi nimeanguka. Anataka ufafanue. Na wewe hutaki kufafanua dhambi sasa. Akakuuliza wapi? Nikamjibu. Na nani? Alafu akauliza, je, alikuwa mke wa mtu au msichana hajaolewa? Mungu ashukuriwe, alikuwa hakuwa mke wa mtu. Sijui angekuwa mke wa mtu ingekuwaje. Akasema pale father, nikasema huyu father ametoka wapi? Ndio nikaja kugundua alikuwa ananisaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Achana na mambo ya kuanguka, taja dhambi. Nimezini mara 3, siku fulani, tarehe fulani, ikiwezekana na dakika. Halo? Point ninayotaka uchukue mimi ni kuanguka. Hebu sema kuanguka. Au chini, hebu sema chini.
Chini.
Kwa tunapotenda dhambi tunaanguka. Tunapotenda dhambi tunaenda chini. Ndio tafsiri yake. Na kwa hiyo mzungu sasa Mwingereza ile neno pente akaipa ri, ikawa sasa ukishaweka ri kama nilivyosema, tafsiri yake maana unarudi nyuma. Maana ndo akapata repent. Maana yake nini? Nilianguka pent, ri na nyanyuka tena. Kwa kutubu maana yake nini? Ni kusimama tena. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kwa Yesu Kristo. Kwa kukataa toba tafsiri yake nini? Ni kuamua kubaki pale pale ulipo. Ni kukataa kunyanyuka. Na mtu anayekataa kunyanyuka tafsiri yake hawezi tena kusafiri. Kwa hiyo lazima unyanyuke. Hiyo ndio tafsiri ya toba. Na hii dhana tunaiona katika kisa cha mwana mpotevu. Kisa cha mwana mpotevu tunakisoma kuanzia ile sura ya 15 ya Injili ya Luka, kuanzia aya ya 11 mpaka ya 24. Tutaenda tusome pale vizuri kabisa. Ni kisa wote tunakifahamu. Tukishakisikiliza vizuri kikatukumbusha, nataka tuandike mambo kama 6 pale yanayomhusiana na mwana mpotevu ili tuone namna ya kusimama.
Luka 15.
Injili ya Luka sura ya 15 kuanzia aya ya 11.
Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Alikuwa na wana wawili.
Yule mdogo akamwambia babake, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia."
Baba,
Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
Akakusanya vyote, kaenda nchi ya mbali.
Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia katika nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji.
Kaanza kuhitaji.
Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
Kulisha nguruwe.
Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu.
Hakuna.
Alipozingatia moyoni mwake, akasema,
Sasa sikilizeni. Huo ni mstari wa ngapi hapo mtumishi ulipofika?
ni aya 17.
Aya 17. Ina maana kuanzia aya 11 mpaka ya 16 uichukulie ni mtu aliyeanguka. Aya ya 17 Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake. Yaani hapo ndo anaanza sasa repentance. Hapo ndo anapoanza kutubu. Hapo ndo anapoanza kunyanyuka. Hapo ndo ananyanyuka. Huku kwingine chokoto alikuwa anagaragara kwenye mavumbi kama nyoka. Halo?
Hello?
Sasa anasema aya 17 anasema alipozingatia moyoni mwake ikawaje sasa? Endelea baba.
Akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula
Akasema, ehe, wa baba yao, ehe,
na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
na wanabakisha na kufa kwa njaa, nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu, nitamwambiaje?
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba,
Unajua hiyo ni kitu inaitwa strategy. Jamaa sasa, unajua wakati tutaona huku huyu mwana mpotevu wakati anaondoka kwenda huko alikopotelea, hakuwa na mipango, hakuwa na mkakati, hakuwa na strategy. He didn't have any strategy. Hakuwa na mkakati wowote. Hapa kwa sababu akili imeingia, amerudi kwenye senses zake. Hapa anaweka mipango. Anasema sasa hivi sitaenda kiboya boya. Kule mjini wanazungumza sitaenda kifarafara. Samahani sana, haya maneno tuyatumie, tunayatumia mtaani pia, sio mbaya. Sitaenda tena kijingajinga. Huku kwenye dhambi nimeenda kiboya boya, kijingajinga, kifarafara. Huku nimeenda ovyo ovyo, nimeenda bila mipango. Lakini sasa hivi ninarudi kimkakati. Na mimi naona watu wamekaa hapa wana mipango ya kurudi kwa Bwana kwa mkakati mpya. Kuna kitu kizuri kinaenda kutokea kwa sababu wanaenda kujazwa Roho Mtakatifu. Haleluya kwa Yesu Kristo. Anaweka mipango sasa. Na hapa kama ni notebook alitafuta. Wakati anaondoka ana mahela, alikuwa anaona kuna hela nyingi tu kwenye akaunti, hakuna shida. Lakini hapa anaweka mikakati. Anasema lazima niweke mipango. Baba yangu siendi hivi hivi. Jambo la kwanza, kwa nini mimi ni mabaki ya nguruwe? Jambo la pili, baba yangu ana watumishi kule, watu wa makabila mengine tu wanakula vyakula ovyo ovyo, siwezi na mimi nikabaki hapa. Ehe, akafanyaje? Nitaondoka, nitaenda kwa baba yangu. Alafu atamwambiaje?
Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena,
Baba, kosa juu ya mbingu na mbele yako, mwana wako tena, wala mimi sina shida, kwa sababu nilishakachukua changu nikaenda, sina shida, nimekuja kama mtu baki. Ehe, endelea.
nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Wa watumishi wako. Ehe, baba yake
Akaondoka akaenda kwa babaye.
kaondoka kaenda kwa babaye.
Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona akamwonea huruma.
Ehe, fikiria hiyo mikakati yote alikuwa anapanga peke yake. Alivyoikamilisha akasema huu mpango huu. Jamaa ameenda ana mipango, ana mpango mkakati na wenye mbadala. Yaani ameenda anasema nikimwambia baba kwamba unifanye kama mmoja wa watumishi wako, akakataa, na rudi zangu kwenye nguruwe. Yaani unajua huyu jamaa hakuwa na cha kupoteza. Kama ni kupoteza alishapoteza kila kitu. Anasema ninaenda kwa baba yangu, sina cha kupoteza. Kama ni kupoteza, akikataa pote mbali, na akifanya makosa akakubali. Mimi sitaki vitu vingi kwa sababu mgao wangu nilishachukua zamani. Mimi nitakachotaka tu aniweke getini pale niwe mlinzi, au aniweke kwenye banda la kuku, pote mbali nitakula, nitakuwa nafanya, najua ni vya baba yangu. Alikuwa jamaa ana mipango. Hebu sema mipango.
Mipango.
Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amen.
Wakati mwingine sisi hatuna mipango. Mambo yetu hayaendi kwa sababu hatufanyi mipango. Hata kumwendea baba inabidi uende kwa mpango. Jamaa baba yake alivyomuona kwa mbali, ikawaje? Mtumishi, endelea kusoma. Akafanyaje?
Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio akamwangukia shingoni
Angali mbali kamuona, kamuonea huruma. Yaani tafsiri yake anasema nilijua tu atashindwa. Ni ujana tu, ni utoto tu, ni ujinga tu, ni utoto tu, akikua ataacha. Tumsifu Yesu Kristo.
milele,
Ehe, akamwangukia, akafanyaje?
akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena.
Ehe, baba, mbingu na mbele yako. Aha.
Lakini baba akamwambia, akawaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mkamtie na pete kidoleni na viatu miguuni.
Kamwambia. Lilo bora. Miguuni.
Mleteni ndama yule aliye nona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi.
Na kufurahi.
Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Amekufa, amefufuka. Ehe. Maana alikuwa chini, sasa amerudi juu. Ehe.
Wakaanza kushangilia.
Akaanza kushangilia.
Basi yule mwanaye mkubwa,
Hata ukiachana naye huyo tena, kama kuna watu walikuwa wamepotelea nyumbani ni huyo. Huyo tutamzungumzia siku nyingine. Tumsifu Yesu Kristo.
milele amina.
Unajua kuna watu wanapotelea mbali, kuna watu wanapotelea nyumbani. Halo?
Muulize jirani yako umepotelea wapi? Unajua kuna watu wanaacha kanisa Katoliki wanatoka, wanaenda tu. Anaenda kwa mganga hata huko Rudewa, anaenda kumtafuta mganga. Huyu kapotelea mbali. Alafu kuna mwingine yupo kanisani pale, lakini anaiba sadaka kanisani. Halo? Mwingine yuko pale, yaani hajaenda kwa mganga, yupo kwenye kwaya ya liturujia ya mtakatifu fulani, akosekani, lakini wanachukuana wenyewe kwa wenyewe ndani ya kwaya humo. Hao wamepotea hawajapotea? Tofauti ni mahala tu walikopotelea. Muulize jirani yako umepotelea wapi? Tutakuja kutoza. Unajua sura nyinyi hamjagundua. Kwa kuna somo nafundisha inaitwa Luka pamoja nasi. Ukisoma Luka pamoja nasi huwa nachukua sura yote ya 15 naifundisha. Ukisoma sura ya 15 hiyo ya Injili ya Luka, hiki ni kisa cha tatu nafikiri au cha nne cha mwana mpotevu. Kwanza anaanza na wale kondoo 100, nakumbuka yule mchungaji wa kondoo 100. Akaacha 99 akatafuta mmoja. Alipopatikana akaita wenzake wakashangilia. Kisa cha kwanza. Kisa cha pili ni shilingi iliyopotelea ndani. Mnakumbuka hiyo kitu? Shilingi imepotea, mama akaitafuta, akaipata, akaita wenzake. Hiyo ni somo linajitegemea, liko pale. Na baada ya pale ndo anaingia kwenye kisa cha mwana mpotevu, alafu baadaye na kaka mtu naye alikuwa amepotea. Kwa hiyo utaona kuna visa vinne kwenye sura moja tu peke yake. Ni injili moja amazing kabisa. Tunamuona mpagani Luka, daktari mpagani anaitwa a converted pagan, yani ni mpagani aliyemuongokea Kristo, namna anavyosafiri na sisi katika upagani wetu. Na hapa sisi leo tunazungumza habari ya toba kama maandalizi ya kupokea Roho Mtakatifu katika muktadha au katika kona ya mwana mpotevu. Na mwana mpotevu ni mwenzetu, huyu ni mdhambi mwenzetu, na huyu mwana mpotevu anayezungumzwa hapa ni mdhambi mwenzangu. Hebu sema ni mdhambi mwenzangu. Huyo ni mimi kabisa. Hebu sema mimi kabisa. Ndio anayezungumzwa hapa. Sasa kwenye hiki kisa ambacho mnakifahamu sana nyote, nataka tuangalie mambo sita. Lakini kabla ya mambo sita, labda uandike mambo mawili ya msingi kwanza. Kabla ya mambo sita, kuna misamiati miwili mikubwa sana kwenye kisa cha mwana mpotevu. Miwili. Cha mwana mpotevu. Miwili mikubwa. Cha kwanza kabisa ambacho mimi nakipenda mule ni kitu, neno linaitwa kuondoka. Hebu sema kuondoka.
Kuondoka.
Kwa sauti kabisa, kuondoka.
Kuondoka.
Alafu kitu kingine ambacho hakijatajwa lakini tunapokuwa tunasoma huwa kuna kitu tunaita reading between the lines. Unapokuwa unasoma haukioni kwa macho kwenye maandishi, lakini unakiona katika ile dhana nzima na yale maudhui. Katika maudhui unayoyaona, unaona huyu jamaa ni ana ujasiri. Hebu sema ujasiri. Ujasiri. Kwa kuna vitu viwili hapo, kuondoka alafu ujasiri. Naomba hayo maandishi uyaweke pembeni, alafu nikutajie mambo sita sasa. Sasa haya mambo sita yanabebwa na hilo neno la pili nililokuambia, ujasiri wa mwana mpotevu. Kama ni somo langu ungekuwa unaliandika ni toba katika ujasiri wa mwana mpotevu. Sasa haya maneno haya mawili, kuondoka na ujasiri, yanategemeana. Nataka uyaone hapa kabla hatujaendelea sana kule mbele. Huyu mwana mpotevu anaondoka kwa baba yake, anaenda mbali, alafu kule pia anafika, anakaa, mambo hayaendi kule, napo anaondoka, anarudi kwa baba yake. Kwa hiyo hilo ni neno moja, ameenda na kurudi, yote hiyo ameondoka. Aliondoka kwa baba yake, akajitenga na uwepo wa baba yake, akajitenga na ulinzi wa baba yake, alafu akaenda sehemu ya hatari kule nako akanusa hatari kubwa na akaionja, ikabidi aondoke aweze kurudi. Lakini katika kuondoka kwake kwa baba na kuondoka kwake duniani kurudi kwa baba, aliongozwa na kitu kimoja tu kinaitwa ujasiri, courage, boldness, ujasiri. Hebu kwa sauti kanisa zima liseme ujasiri. Ujasiri. Nisikilize. Dhambi yoyote, dhambi unayoitenda wewe, dhambi ninayoitenda mimi, dhambi yoyote mara nyingi inahitaji ujasiri na ujasiri. Na ukitaka kuiacha dhambi hivyo hivyo, unatakiwa ujivalishe bomu la nini tena? La ujasiri. Hakuna kitu kingine kitakuokoa. Ujasiri, ile nguvu ya Mungu Hiyo nguvu, neema ya Roho Mtakatifu inatenda kazi katika ujasiri. Na nguvu ya Ibilisi, nguvu ya shetani inatenda kazi katika ujasiri. Kishawishi kikija, Ibilisi anakujaza ujasiri. Sauti ya ndani, dhamiri. Katekisimu inatufundisha juu ya dhamiri. Sauti ya ndani, dhamiri inakwambia jambo hili ni baya. Kuchukua chupa ya huyu mtoto bila kumwomba ni kitu kibaya. Lakini ujasiri, shetani anakuvalisha, ambia chukua tu. Katoto kenyewe akajielewi. Hata kakishtaki kwa babake, kwani hiyo chupa ina alama kwamba imeandikwa jina lake. Unabeba chupa na unaondoka nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia kama akili yako ikikurudi ikakukaa sawa, unahitaji ujasiri kuirudisha. Kusema mtoto samahani sana na wazazi wake na kupiga magoti. Unahitaji kuwa jasiri kusema wewe ndio ulichukua chupa ya mtoto wakati mwanzoni ulikataa. Haleluya. Haleluya. Sasa mwisho wa siku inategemea na matumizi yako ya ujasiri. Ujasiri ndio unatufanya tunatenda dhambi, na ujasiri huo huo kama tukiutumia vizuri ndio unatufanya tunaacha dhambi. Mnisikilize, kuacha mume wa mtu ambaye umezaa naye watoto 6, anakusomeshea watoto ndo anakuvalisha, unahitaji ujasiri. Kama ulivyopata ujasiri wa kumnyang'anya mkewe. Umejikausha utafikiri hauhusiki. Baadaye nikikuuliza unasema niko rohoni. Haleluya. Unajua kabisa yule mama mume wake ni John, lakini hicho anachokifaidi mke wake na mimi nakitaka. Haujali ana watoto 6 kule, na wewe ukija ukazaa na ili nimpate vizuri na mimi nazaa naye. Umeona mabomu ya ujasiri haya? Kuja kumrudisha kusema rudi kwa mkeo, unahitaji kujivalisha bomu pia. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kwa Yesu Kristo. Na hiyo ndio nguvu tunayozungumza, Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu anaposhuka kuna watu tutawatapika, kuna watu tutawarudisha, kuna watu tutawarudisha kwenye nyumba zao. Tutasema nenda, sitaki, kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu inatenda kazi ndani mwangu. Ile ile nguvu ya ujasiri ulioipata ukasema naondoka, naenda guest, naenda lodge, naenda hotelini, naenda kichakani kuzini. Hiyo hiyo nguvu ndio tunahitaji uje nayo kwa Father, useme Father, wachana na kuanguka, nimeporomoka. Haleluya kwa Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Muulize jirani yako, umeanguka au umeporomoka mpaka sasa hivi? Hapa nilipo nimechubuka chubuka, madonda mwili mzima. Haleluya kwa Yesu Kristo. Unajua watu waoga, unisikilize. Sakramenti ya kitubio ya upatanisho ni sakramenti ya watu majasiri. Huwezi kuungama kama hautajivalisha ujasiri. Huwezi. Hello? Haona mwangalia sema Father Jozi ananifahamu. Niende kabisa nimwambie Father unavyoongea hapa na miaka 3 sijatoa zaka. Father kumbe ndo maana mapato kwenye parokia mafadha nao wana kazi jamani. Kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Unaona unaenda pale unasema Father, mimi unavyoniona hapa, yani jambo fulani kubwa, unaona baba fulani haelewani na mke wake, mimi ndo niliwachonganisha. Anasema tunasuluhisha ugomvi hauishi, kumbe ni wewe. Unajua mafadha wangekuwa wamepewa kibali wangekuwa wanatugonga makonzi kwenye kitubio. Mapadri wa kule kwetu Bukoba, hasira wanayotokaga nayo kwenye kitubio, nafikiri wanakuwaga wamesikia mambo kama hayo. Malipizi yake, usije ukafikiri utapewa baba yetu na Salamu Maria. Malipizi yake anategemea kazi na msimu ulioko parokiani. Kama parokia linalima, linavuna mahindi, ni msimu wa kuvuna mahindi, unaambiwa utavuna gunia 5. Alafu ukichomoka kule ndio utasali baba yetu 5 na rozari 3. Alafu uje nione unionyeshe mahindi umeyavuna kweli. Na sio issue ya kuyavuna, yani uhakikishe yamekauka, umeyapurura, umeyapakia, onyesha father gunia 5 hizi hapa. Apime aone. Anasema haya, nenda kasukume rozari sasa. Unapambana na rozari mpaka uje umalize. Na kumbe inakuwaga ni ile hasira tu. Mimi nasuluhisha mgogoro wa watu, au kumbe ni wewe. Sasa hivi ndio nimeanza kuelewa. Tumsifu Yesu Kristo. Makofi kwa ajili ya mafadha. Ni ujasiri. Sasa watu waoga ndio maana wakavalisha. Nyinyi hamjui ile father point aliyozungumza kwamba wanakunyang'anya kitu Alafu unakuja kuinunua kwa bei gani? Yaani zile sentensi kwamba usiungame kwa binadamu ni sentensi za watu waoga. Anaona aibu kwenda kusema kwamba mimi nimechukua wake za watu wanne, nimemzalisha mke wa fulani, nimezaa na mume wa fulani, mimi ndo niliiba hela za mtoto wa fulani wakati anaenda shule, mimi ndo nilimchukua msukule mtoto wa fulani. Sio rahisi. Ndo anasema kwani ukitubu peke yako chumbani haiishi? Na wakati unaenda kuzini ulizini peke yako. Yaani dhambi ufanye na mtu alafu uimalize wewe mwenyewe, inawezekana kweli? Acha ujinga wewe, mwambie jirani yako acha ujinga wewe.
Jinga.
Dhambi umefanya na mtu na lazima uimalize na mtu, na huyo mtu hawezi kuwa yule yule uliyetenda naye dhambi. Haleluya kwa Yesu Kristo. Hapo unahitaji toba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini watu wanajivalisha bomu, anakwambia usiungame kwa binadamu. Kwani Mungu kuna dada mmoja nilikutana naye Arusha hajaungama kama miaka 6, akaniambia kwani mtumishi, katekisimu ya kanisa Katoliki inasema Mungu yuko mahala pote. Na sisi tunaulizwaga kwenye katekisimu jamani, kwenye mafundisho ya komunio ya kwanza, Mungu yuko wapi? Mungu yuko mahala pote. Akasema chumbani yupo, nikasema yupo. Bafuni, nikasema yupo. Nikitubu wakati naoga, nikasema hiyo wakati unaoga ni ya kutubu, ya kuungama huwezi kutubu chumbani, unaenda kwa Father. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio akaona tofauti ya kutubu na kuungama. Yaani wewe umekukuruka huko na madume na majike huko na vitu gani na vitu gani, alafu unataka umalize tu hivyo kirahisi rahisi. Hapana, unajivalisha bomu la ujasiri, unasema nitaondoka. Haleluya kwa Yesu Kristo. Na mimi nataka nione watu wanaondoka kwa jina la Yesu, wanarudi kwa baba yao. Na utakaporudi pale utakutana na pete pale, utakapo unavalishwa viatu vipya pale, unavishwa vazi jipya la neema, utukufu mpya na baraka mpya zinashuka kwa jina la Yesu. Sasa usipojivalisha hilo vazi unabaki pale. Alafu kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, msamiati wa Kikristo unaotuletea wokovu ni msamiati wa kuondoka. Ndio msingi wa neno Exodus. Exodus ni kitabu cha Kutoka. Neno Exodus maana yake ni kutoka. Na hili neno Exodus unalipata kwenye Biblia ya asili kabisa ya Kiebrania, unalipata kwenye habari ya Ibrahimu anapoondoka kwa baba yake kwenye nchi ya baba yake na kwenda kwenye nchi ambayo Bwana Mungu wake. Ibrahimu akaambiwa aondoke. Ndio msingi wa kitabu cha Kutoka, kuondoka. Hebu sema kuondoka.
Kuondoka.
Alafu hiyo neno ndio unasikia wana wa Israeli wanaondoka Farao alipowaachilia. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 13 kuanzia ya 17 inazungumza hapo Farao alipowaachilia wana wa Israeli waende zao, wakaanza safari, wanaondoka. Wanaondoka wapi? Wanaondoka Misri, wanaenda Kanaani. Wako pale. Msingi ni huo, kuondoka. Tunaona Yesu anatoka Galilaya anakuja Yerusalemu. Huduma yake inaanzia Galilaya anakuja Yerusalemu. Msingi ni kuondoka. Kuondoka kwenye nini? Kuondoka kwenye asili zetu, kuondoka kwenye utu wetu wa kale, kuondoka kwenye dhambi. Na mwana mpotevu katika msingi huo huo tunaona anaondoka. Anajua kabisa usipoondoka hauwezi kutoboa, na sisi lazima tuondoke. Tunapoondoka safarini kule ndo tunakutana na mustakabali wetu. Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama kuna watu wananielewa waseme haleluya.
Amen.
Wangapi wako tayari kuondoka? Sasa ili uondoke unisikilize. Asante kwa kunyosha mkono. Lakini ili uondoke unahitaji ujasiri. Usijifanye wakati wa kutenda dhambi ulikuwa jasiri mpaka ukaweka mikakati na ukaifadhili, alafu ukose ujasiri wa kutubu. Kama ulipata ujasiri wa kumtandika ngumi ukamng'oa mtu jino, upate ujasiri pia wa kumfuata, ikiwezekana umnunulie jino la bandia kama analitaka. Haleluya. Hivyo tu. Hiyo ndio kanuni ya kuishi maisha ya Kikristo. Hauwezi kuishi tu hivi hivi kienyeji kienyeji, kirahisi rahisi. Hata ukisoma kwenye katekisimu ya Kanisa Katoliki inazungumza pale kwenye habari ya ondoleo, habari ya malipizi. Inazungumza kabisa, inasema Mkristo mwenyewe afanye jitihada. Anasema sala ya ondoleo haiondoi fujo zote ambazo zinasababishwa na dhambi, bali muungama huyu Mkristo aendelee kufanya jitihada binafsi Ya kujitakatifuza. Na unapokuja kwenye mikutano kama hii, sio kwa sababu wakati mwingine una dhambi, ni zile harakati za kuendelea kujitakatifuza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wamekaa hapa, sio wote wana mapepo au wanadaiwa, wana madeni. Kuna watu wengine wanafikiri watu wanaoenda kwenye mikutano wote ni maskini, wote ni fukara, wote ni wajinga, wote wana matatizo. Nataka nikwambie kuna watu wamepaki magari yao yako pale, kuna watu wameacha magari yao nyumbani, kuna watu mambo yao yanaenda vizuri na wako hapa, ana daktari wake akiumwa kidogo, kwanza asubiri kuumwa, kila mwezi anaenda kufanya check up. Kuna watu wako hapa wameshasomesha, wamemaliza, wanakula tu bata, lakini yuko hapa anataka neno la Mungu. Hapa ninapohubiri anasikia kama upako unaingia kwenye kucha, anasikia raha, anatengeneza maisha yake. Wako hapa, jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wamekuja hapa wanataka neno la Mungu tu. Wengine wako hapa ndio wana mapepo, wacha waje wapone, wa kuondoa mapepo ni Yesu. Haleluya kwa Yesu Kristo. Tunawashukuru, hata kuja hapa ni ujasiri. Tunajua umefunga duka lako, umeacha nyanya zako, umeacha viazi vyako shambani, pengine umeacha banda lako la kuku, hata nguruwe wako, unasema sijui nani atawalinda, lakini Mungu amekupa ujasiri, umefika. Na kwa kuwa umekuja, kuna kitu Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yako. Hata acha kufanya kitu kwa ajili yako. Kila kitu unahitaji ujasiri. Na watu waoga ndio huwa wanajificha kwenye neno linaitwa busy. Hebu sema niko busy.
Niko bize.
Sema tena.
Niko bize.
Sema tena.
Niko bize.
Ulishawahi kuwasikia watu wanasema hivyo? Wewe hujawahi kusema? Ni uoga. Sawa sawa na yule anayesema kuungama kwa mapadri. Unaungamaje kwa binadamu? Lakini unashangaa, unashindwa kumuuliza, ehe, na dhambi umetenda na nani? Niko busy. Unamuuliza karibu kwenye mkutano. Nyie hamjawakaribisha watu kwenye mkutano, alafu akakwambia ambia sasa hivi bado niko busy kidogo. Kwani mnamaliza lini? Unaambia tarehe 18. Ambia nitakuja siku mbili za mwisho. Nini? Niko busy. Ni woga tu. Woga wa nini? Woga wa maisha. Nikifunga duka tapata wapi hela ya kikoba? Ya rejesho la benki. Hofu. Unajaribu kuwaza tangu amechukua huo mkopo ndio matatizo yameongezeka. Anaweza kwenda kuongeza mkopo hakopesheki tena. Njoo kwa Yesu, ondoka uje kwa Yesu. Haleluya. Ondoka uje kwa nani jamani? Kwa Yesu. Pate majibu hapa, kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu andika haya mambo 6 kwa mwana mpotevu. Kuna mambo hapa nataka uyaandike, yatakusaidia. Yatakusaidia. Tunajua hiki kisa cha mwana mpotevu tunakifahamu, lakini kuna vitu nataka uviangalie kwa jicho la tofauti leo. Ujasiri wa mwana mpotevu. Kitu cha kwanza kabisa alichofanya mwana mpotevu ni kuomba urithi wake kabla ya kifo cha baba yake. Angalieni hapa dhana ya ujasiri. Kuomba urithi kabla ya kifo cha baba yake. Sitasema maneno mengi sana kwa sababu ya muda, lakini nataka mtu utumie akili na moyo wako. Wazazi ambao wako hapa, katika desturi ya kawaida, nidhamu ya kawaida ya Kiyahudi na ya Kiafrika, ni makosa kabisa kumfuata baba yako ukasema, baba, naomba unipatie mgao wangu. Wazee wako hapa, waulize kama wana furaha, kama ana kijana wake au ana binti yake, aje amwambie, baba, hebu sasa hivi umekuwa mtu mzima, umezeeka, tunaomba tu kila mtu mpe mgao wake, kila mtu ajue 50 zake. Huyo baba atawaelewa kweli watoto? Tafsiri yake nini? Ni uchuro. Wananichulia hawa, wanataka nife. Tafsiri yake nini? Mimi sio baraka tena kwenye maisha yao. Kwa wanaona ninawakwamisha kwenye mipango yao. Hiyo ndio inaitwa arrogance. Kwa tunachokijifunza kwa mwana mpotevu ni hiyo arrogance, jeuri. Unapataje ujasiri wa kumwambia baba yako nipe mgao wangu? Na sisi kwenye maisha yetu kitu kinachotuponza ni jeuri. Jeuri ndio inatuponza hata kwenye familia zetu. Baba anakuwa jeuri na mama anakuwa jeuri, moto unawaka. Watoto wanakuwa jeuri, wazazi wanakuwa jeuri, moto unawaka. Jirani anakuwa jeuri na mimi nakuwa jeuri, moto unawaka. Lakini nataka nikwambie, hakuna mtu jeuri aliwahi kufanikiwa kwenye maisha.
Alivyoondoka na jeuri yake, na baba huyu alikuwa ni baba mwaminifu kabisa. Ambia pote ile ambayo alichukua, huyu baba ni mtakatifu. Na huyu baba hapa kwenye hiki kisa cha mambo ni Mungu mwenyewe, huruma ya Mungu. Akamwambia chukua mgao wako uende. Mnisikilize. Mara nyingi sana Mungu anatuacha tu tunapuyanga kwenye dhambi zetu. Unajua kwa nini anatuacha? Sio kwa sababu ana huruma sana na neema nyingi. Ni kwa sababu anajua tutapotea tu na tutarudi tuliko ondoka. Anajua tutashindwa tu. Wewe kukuruka tu. Fanya mambo yako yote tu, lakini utarudi tu. Na uombe Mungu akupe neema ya kurudi. Utakapoikosa ndio unapotelea huko. Jaribu kuwaza kama mwana mpotevu angefia huko huko, hata wazazi wake wasingekuwa wanajua mahala mtoto wao alikofia. Tuna kesi za watu ambao walitoroka nyumbani mpaka leo ndugu zao hawajui waweke msiba au wafanye maombi ya namna gani. Hawajui yuko hai au yuko jela au amefungwa, hawajui. Hata jana father ameniletea picha ya mtu mmoja tunaiombea, iko pale. Binti aliondoka nyumbani mpaka leo hii wazazi wanashindwa kujua waweke msiba au yuko hai, hawajui. Kwa nini? Kwa sababu ya kupotelea mbali. Ni tumshukuru Mungu tu kwa sababu anatupa neema ngao tunarudi. Na kama ukisikia kuna kanema ka sauti kana kunongeneza, acha, hebu tii hiyo sauti, kwa sababu ni sauti ya Mungu inataka urudi. Na ukirudi unarudishiwa vazi la utukufu, vazi la neema, unarudi mahala salama. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuache kiburi, tuache jeuri. Jeuri inaponza. Jeuri ni kwa hasara yako mwenyewe, ni kwa hasara yangu mwenyewe. Kwa hiyo ilihitaji ujasiri kumkabili baba yake. Na hii ni ishara ya jeuri na kukosa heshima na adabu kwa mkuu wa kaya, kwa mkuu wa familia. Wakati mwingine akina mama, hii dhana mimi ninaikataa kwa jina la Yesu. Hii dhana ambayo imeshajengeka sasa hivi kama vile wanaume ndio wanatangulia kufa. Alafu hata ukisikiliza mafundisho siku hizi, unajua jamii inapotea kweli. Tunasisitiza tuache mfumo dume, lakini wakati huo tunatengeneza mfumo jike badala ya kubalance. Unaponiambia baba mimi niwe naandika wosia, kwa nini na mama naye asiwe anaandika? Utaniambia mama hana, wakati tukiogawana kama tunaachana tunaambiwa tugawane nusu kwa nusu. Naye aandike kwamba ikitokea hayupo nusu yake atachukua nani? Haleluya kwa Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
50 kwa 50. Hii akina mama, akina baba ukiona wake zenu na watoto wenu wanaambia baba andika wosia, twende kwa mwanasheria. Na wenyewe waambie kabisa waandike wa kwao, kwa sababu nao wanamiliki magauni na viatu. Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unaniambiaje mimi niandike wosia? Na wewe andika. Wewe si una kuku, si una akaunti yako, si una kikoba. Kwenye kikoba kwenye mchezo mbona uandiki? Andika na yenyewe tufahamu kwamba ukifa wewe mama ukatangulia, mimi mume wako nitajua mali zako zilipo. Hapo tutakuwa tumebalance. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Sijui kama akina mama watakuja tena kesho kwenye mkutano, wataona kama nawaharibia mambo yao. Naomba mje tu. Amina. Sio lazima wanaume ndio watangulie kufa. Yeyote tu anaweza kwenda kwa baba. Kwa point ya kwanza, kuomba urithi ilikuwa ni jeuri, kiburi, kwa kukosa adabu na heshima, jeuri mbele ya mkuu wa familia. Point ya pili ambayo nataka uichukue, kuondoka kwa baba na kwenda katika ulimwengu usiojulikana. Kuondoka kwa baba na kwenda kwenye ulimwengu usiojulikana. Tafsiri yake manake ameondoka bila maandalizi. Kuondoka kwa baba na kwenda katika ulimwengu usiojulikana. Hiyo ni pointi ya msingi sana. Kuondoka kwa baba na kwenda katika ulimwengu usiojulikana. Unaweza ukaandika kwenye mabano, hakuna maandalizi. Jamaa amejiondokea tu, ameamua kwenda kupuyanga. No preparation. Hata sisi hatuwezi kuzungumza habari ya ujio wa Roho Mtakatifu pasipo maandalizi. Anaondoka kwa baba, anakwenda kwenye ulimwengu usiojulikana. Maana yake nini? Hana maandalizi. Alimkurupua baba yake akaondoka tu. Hata sasa hivi wanaume, wanawake wamekaa hapa, mabinti, vijana wanajiondokea tu bila mpango. Tunafanya mambo tu bila mpango.
Ni kupotea. Hatutasimama. Ukigombana na mke wako na mume wako ukasema wacha nipuyange nitafute wanaume wengine na wanawake wengine, ni kuondoka bila mpango, hutoboi. Halo. Sijui kama mnanielewa vizuri watu wa Mungu. Naondoka tu kwa sababu umegombana. Watoto, mabinti, wazazi wakiwaonya, mnasema wewe huelewi kitu. Hujui hizi simu za kupiga makofi hizi za kupangusa pangusa. Wewe mama hujui kinachoendelea. Mama yako angekuwa hajui kinachoendelea, angebeba nyanya na michicha akakusomesha mpaka ukajua hiyo simu. Amekusomesha ili uje umsumbue. Baba yako amejinyima mpaka leo bado pengine analipa madeni ya kukusomesha, lakini umekuwa msumbufu. Badala ya kuwa baraka umegeuka kuwa laana. Kwa nini? Sasa unajiondokea, hutaki kusikiliza, hutaki kuonya, unasema hajui kusoma. Ndiyo hajui kusoma, lakini amewekeza kwako, umeenda chuo kikuu, umeenda sekondari ambayo hajaenda. Angekuwa mbinafsi. Mbona wako wazazi wa kike na wa kiume ambao wamekataa kusomesha kwa kisingizio rahisi tu? Anasema mbona mimi sikusoma na nipo na wewe acha. Haujawasikia wazazi wa namna hiyo? Hakuna watu mmekataa kupelekwa shuleni kwa statement kama hizo. Mzazi anakataa tu, ng'ombe wapo, viwanja vipo, nyumba zipo, anapangisha na kila kitu, ambia tulia wewe utafute maisha yako, mambo ya kusoma ni kupoteza muda. Mbona mimi sijasoma lakini nina hela? Tafuta hela, acha ujinga. Hujasikia watu wa namna hiyo? Au mzazi anakataa anasema nenda kaolewe, unaenda kusoma ili iweje? Unataka kuniletea mimba hapa na watoto wasiokuwa na wazazi, wasiokuwa na baba. Nenda. Wako watu wa namna hiyo. Wewe umshukuru huyu mzazi wako ambaye ameishia la 4, ameishia la 2, ameishia la 7, ameishia form 4, hajaenda shule kabisa, lakini amekusomesha mpaka umepata degree. Mungu awabariki sana wazazi wetu, Mungu awabariki sana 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 wazazi wa namna hiyo. Tuwapigie makofi wazazi wa namna hiyo. Hebu tuwe wa kweli mbele za Mungu. Wazazi wa namna hii wanastahili shukrani ya namna hii kweli. Wanakwambia mwanangu acha hii. Leo hii mzazi ndo anakuwa mjinga, unampuuza. Hebu jaribu kuwaza namna yako ya unakopotelea. Huko unakopotelea hakuna watu wazuri. Namba 3, wacha tuandike nyingine. Namba 3, toba. Kumbuka maandalizi ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Chini juu, kuondoka. Kumbuka sana hayo. Ujasiri, hayo maneno uyazingatie sana. Namba 3, ujasiri wa kumwomba kazi mwenyeji wa nchi aliyopotelea. Ujasiri wa kumwomba kazi mwenyeji wa nchi aliyopotelea. Ujasiri wa kumwomba kazi mwenyeji wa nchi aliyopotelea. Jamaa anapata ujasiri. Najua watu wengi wanaandika. Sijapenda sana wazo la jana, na ili mnisamee viongozi, hatujakaa na nyinyi na waandishi. Hao waandishi wanatuandikia, mimi mwenyewe nitakuwa miongoni wale mnaotuandikia zile notes. Mimi mwenyewe nitachukua pia notes, yale mnayoandika nitanunua. Na sisi pia naomba tununue, lakini hiyo isiwafanye watu wasiandike kwenye notes zao. Amina jamani. Kwa sababu kuna anapokuwa mtu anaandika, hata ukisoma kwenye kujifunza elimu, ndio maana walimu wao wanatuchapa, kwa nini wewe uandiki darasani hata kama unaelewa? Kwa sababu gani? Unapokuwa wanasema wataalamu wanasema unapokuwa unasikiliza huku unaandika, kile kitu kinazama zaidi. Amina jamani. Kwa hiyo na nyinyi muwe na sehemu ya kuandika na hawa waandike, kwa sababu wao wanachapa, wanaburuza vizuri, wao wanaweka kwenye mpangilio mzuri wa kisomi. Hata mimi mwenyewe notes zangu ziko shagarabagara, nitachukua kwao. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na tuchukue kabisa na hizi DVD na kila kitu, na sisi za kwetu tuandike, kwa sababu kuna vipointi vingine ambavyo pengine wewe kamekugusa hakatakuwa kwenye zile notes, kaandike. Amina jamani. Tujitahidi tuandike, wote tuandike, wataalamu wetu waandike, rekodi zichukue huku kwenye CD na DVD, na sisi tuandike, wote tujazwe na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa ujasiri wa kumwomba kazi mwenyeji wa nchi aliyopotelea. Unajua maana yake nini? Hii tafsiri yake ni kwamba tuwe makini na misaada tunayoiomba. Watu wengine tumeanguka kwa kuomba misaada. Kuwa makini sana na ushauri unaoomba. Kuwa makini sana na nani unamwomba msaada. Kuna mtu mwingine anakuambia nitafutie kazi, anakuambia usipolala na mimi huwezi kupata hii nafasi. Naomba unisaidie hapa kunielekeza hili swali. Anakwambia usiponipa hela huwezi kufanya, usipofanya kile huwezi kufanya. Na kama hauna Mungu, hauna nguvu.
Sana ndo hapo utajikuta umebebesha mtu mimba au umebebeshwa mimba ambayo haikuwa kwenye mpango kwa ajili ya kukidhi. Na mara nyingi utampa mwili wako huyo mwanamke au huyo mwanamume, hata hicho kitu hatakupatia tena. Na kama amekwambia wewe labda ni mwalimu wa chuo kikuu, dokta, profesa, amekwambia ukilala na mimi nitakupa maksi ili uweze kufaulu, amewaambia wasichana wangapi? Vyuo vikuu kuna wasichana wangapi wazuri? Darasani kwenu kuna wasichana wangapi ambao wamefanya mtihani kama uliofanya wewe? Unafikiri amekwambia wewe tu? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Chunga sana. Unaenda kumwomba nani ushauri kuhusu ndoa yako? Unaenda kumwomba nani? Huyu jamaa kwa sababu ana njaa. Na mnisikilize, hii ilikuwa ni udhalilishaji mkubwa, tutaona huko mbele. Anajua huyu jamaa ana njaa, chochote nitakachomwambia atafanya. Mara nyingi tukiwa tunaumwa, tunaenda kuwaomba watu ushauri. Anakuambia wewe unashangaa shangaa, unahangaika na madaktari. Kuna mganga, twende nikupeleke Morogoro, nauli nitakulipia. Alafu mara nyingi watu wanaotushauri kwenda kwa waganga wako tayari wenyewe kutoa hela ya nauli. Wahakikishe unaenda ili unaingia agano na mizimu na mapepo na majini. Tutafundisha, kuna siku tutafundisha hapa mambo ya ulimwengu wa majini, ili ujue anavyotenda kazi na kuvuruga maisha ya watu. Iko pale. Nani unamwomba msaada? Nani unamwomba ushauri? Jamaa njaa imembana, anaokoteza tu ushauri, anaokoteza tu msaada. Sio kila msaada una heri ndani yake. Usifikiri mvuvi anayeweka ndoano, akiweka chambo pale kwenye ndoano huwa anawekwa kitu ambacho anapenda samaki, inaitwa chambo, anaweka alafu inarushwa. Mvuvi hampendi samaki aishi kwenye maji, anataka kumla. Na ushauri mwingine mtu atakupatia ni ndoano yenye chambo nzuri. Atakupa ushauri kama anakupatia kazi, kama anamtafutia mwanao nafasi jeshini, kama anamtafutia mwanao nafasi pengine kwenye taasisi fulani, lakini kumbe anamtafuta mwanao. Chunga sana watu mnaowaomba msaada kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu. Watu hawa wengine wametuingiza sio tu dhambini, wametuunganisha na mapepo. Sasa ingine tunateseka kwa sababu ya aina ya ushauri tulioupata. Chunga sana ushauri unaoupata. Namba 4. Nataka niende namba 4 alafu tutoe matoleo, nimalizie namba 5 na 6 baada ya matoleo. Namba 4. Ujasiri kufanya kazi katika shamba la nguruwe. Ujasiri wa kufanya kazi katika shamba la nguruwe. Sheria ya zamani ya Kiyahudi, nguruwe ni najisi. Nguruwe mpaka leo hii nafikiri bado mnasikiliza mafundisho yako, madhehebu mengine yanajiita ya Kikristo, ziko dini nyingine zisizokuwa za Kikristo, hatuna sababu ya kuzitaja, ambazo wanasema nguruwe ni haramu. Hamjasikia hayo mafundisho? Hayo sio mafundisho ya hizi dini zinazozungumza hivyo, ni mafundisho ya Kiyahudi ambayo Kristo aliyarekebisha kwenye Ukristo aliposema sikuja kutangua Torati bali kuikamilisha. Moja ya mapungufu yaliyokuwepo kwenye Torati ilikuwa ni sheria ya vyakula. Kama ni katiba, ni imefanyiwa marekebisho, amendment. Kama mmeshasikia katiba, wanasheria au wabunge au kule bungeni wanasema sheria namba fulani kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 yenye marekebisho mwaka 84, mwaka 89, mwaka 90 na ngapi na nyongeza zake. Sasa Yesu alishafanya marekebisho ya katiba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Marekebisho haya yalikuja na misosi, na msingi wa kula kila aina ya msosi ni nini? Ni msingi wa uumbaji. Kwenye teolojia ya uumbaji, ukisoma sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema Mungu kila alichokibariki, tazama alikiona ni chema sana na kinafaa kwa matumizi. Haleluya kwa Yesu Kristo. Sasa kuna Wayahudi wajanja wajanja huko walikuja kuweka visheria. Yesu akaja akasema, ondoa hii, wacha watu wagonge kitimoto. Wewe kama hutaki kaa huko. Wanaotaka kitimoto waendelee. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya. Na isitoshe akamaliza zaidi akasema kinachomuingia huwa kinaingia tumboni afu baadaye kinatoka kwa njia ya haja kubwa au haja ndogo, ila kinachotoka kinywani ndio kuna changamoto.
Gonga msosi, mwambie jirani yako gonga msosi wewe, acha maneno ya kijinga.
Gonga msosi.
Acha kitimoto. Moto wewe vipi? Kuna watu wengine mkifika mbinguni Mungu atakuuliza, ambia kwa nini ukula kitimoto? Hao ndo saa nyingine unaona tunaonaga watumishi wa Mungu, unaona watu wanafufuka. Sio kwamba Mungu anakuwa amewahurumia. Wengine anawarudisha huku wale misosi ambao walikuwa wamekataa. Sema hebu rudi kwanza huko, sisi hatuna nafasi ya watu ambao hawajala kitimoto. Haleluya. Unajua unapokula ile safi unasikia unaburudika, unamtukuza Mungu. Sasa vyakula vyote vimeumbwa. Paulo anaandika kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 4, anasema vyakula vyote, Timotheo wa kwanza sura ya 4, anasema vyakula vyote vimetakaswa, vimetakaswa kwa neno na vipokelewe kwa shukrani na kwa sala. Kwa hiyo vimeumbwa kwa neno la Mungu, sisi tunaviombea, tunavitakasa kama adui amevinajisi, alafu tunamtukuza Mungu. Wakati tuna enjoy nyama na samaki, yule kitoga wa Ifakara safi wa mto Kilombero, unapokula ukasema wow, mnofu safi, unasikia kabisa na mfupa unafunza mwe, unasema Mungu utukuzwe, endelea kuongeza samaki. Haleluya. Alafu wewe mtu anakuja hapa anakuambia usile samaki, sijui anayeteleza. Acha ujinga. Mwambie mwenzako acha ujinga, huyo anayeteleza ndio mzuri kwanza. Huyo si ndio anamezeka kirahisi. Hata tunatumia common sense tu, maisha yanaenda. Haleluya. Sasa ukisoma kwenye Walawi, hebu wasomee kidogo Mambo ya Walawi sura ya 11 aya ya 7 hadi ya 8. Alafu andika na Kumbukumbu la Torati sura ya 14 aya ya 8. Mambo ya Walawi sura ya 11 aya ya 7 hadi ya 8. Jamani, mimi huko kama kuna watu wana kitimoto waniambie tu.
11:7 hadi 8.
Hadi 8, alafu Kumbukumbu la Torati 14:8. Hii tunaona sheria ya zamani kabla ya Kristo ya Wayahudi ya kukataza nguruwe. Soma sasa pale. Ehe.
Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu.
Iliyopasuka, ehe.
Msile nyama yao wala msiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu.
Sile nyama yao wala msiguse mizoga yao. Ni najisi kwenu. Tulia, nenda Kumbukumbu la Torati 14:8. Sheria ya Kiyahudi kuhusu misosi kabla ya marekebisho. Ehe.
Kumbukumbu la Torati
14:8. Soma hapo. Ni hiyo hiyo tu. 8.
14:8.
Ehe.
Na nguruwe kwa kuwa amepasuliwa ukwato lakini hacheui, huyu ni najisi kwenu.
Na nguruwe acheui ni najisi kwenu.
Msile nyama zao wala mizoga yao msiiguse.
Zile nyama msiguse. Sasa hivi ndio vifungu ambavyo madhehebu mengine wanapotosha watu. Sasa bora Biblia imesema hivyo. Lakini mtu akikugonga na hiki kifungu, wewe mtafutie ile Timotheo wa kwanza sura ya 4. Anazungumza habari ya vyakula. Hebu fungua Timotheo. Timotheo inamaliza huu mgogoro. Twende, sijui kwa nini nimekuja lakini Mungu unajua ni mwema.
Timotheo wa kwanza sura ya 4
Sura ya 4, soma mstari wa kwanza, tunakuendelea kidogo.
aya ya kwanza.
Ehe.
Timotheo, barua ya kwanza kwa Timotheo sura 4 aya ya kwanza.
Ehe.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho
Hapo hapo safi kabisa. Ananena Roho Mtakatifu huyu ambaye tunaenda kupokea nguvu zake. Anasema ananena waziwazi nyakati za mwisho itakuwaje?
wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani,
Watajitenga na imani, roho zinazodanganya ya mashetani. Anasemaje hayo mafundisho?
kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe,
Kwa uongo dhamiri zao. Yaani wakati wanakufundisha ukweli wanaujua, ila wewe wanakudanganya ili ujiunge kwao. Ehe, endelea.
wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli.
Wasioe na vyakula Mungu aliviumba vipokelewe kwa shukrani na walio na imani. Wangapi wana imani? Haleluya! Wangapi wana imani? Mpe Bwana makofi kwa ajili ya vyakula. Anasema vipokelewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Ehe, endelea.
Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri.
Kwa maana ni kizuri. Jamani, nguruwe ni mzuri sio mzuri?
Mzuri.
Hata usipojibu ni mzuri sio mzuri.
Mzuri
Si Biblia ndio imesema kila kiumbe, nguruwe ni kiumbe sio kiumbe?
kiumbe, wala hakuna cha kukataliwa
Ehe, endelea baba. Hakuna cha kukataliwa. Wewe unakataa unakubali. Ehe, endelea.
kama kikipokewa kwa shukrani,
Kwa shukrani. Na kwa nini?
Kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu, na kwa kuomba.
Sio kwa neno tu la Mungu na nini tena? Na kwa kuomba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amin.
Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amin.
Mpe Bwana makofi kwa ajili ya hiyo. Sasa unisikilize. Kwenye pointi namba 4, ujasiri wa kufanya kazi katika shamba la nguruwe kwa wakati huo kwa mwana mpotevu ilikuwa ni kwenda kinyume na ibada ya Kiyahudi. Ilikuwa ni kutukana dini yake. Kwa hiyo huyu aliyemwomba ushauri akamwomba ajira, akamwomba kibarua, na alikuwa ni mpagani, ni mtu ambaye alikuwa anatafuta fursa ya namna ya kumdhalilisha Myahudi na dini yake, kwa sababu Wayahudi walikuwa wanajiona ni watu wa daraja la kwanza, first class people, VIP, wanajiona ni watu special na dini yao kwa sababu wanamwabudu Yahwe. Na kwa hiyo watu wa makabila mengine na mataifa mengine ya jirani walichukuliwa kama wapagani. Kwa hiyo huyu jamaa alipopata nafasi ya kuombwa msaada akasema, nitakukomesha, si mnajifanya mnamjua Mungu kuliko sisi, njoo kwenye nguruwe ambaye kwenu nyinyi ni najisi. Akamkomesha. Unisikilize, kuna kitu cha kujifunza hapa. Kuna kitu cha kujifunza. Kijana alisaliti imani yake. Mara ngapi sana tunasaliti imani yetu kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya kutafuta kazi. Mara ngapi tunasaliti ndoa zetu, familia zetu kwa sababu tu ya umasikini wa kipato. Mara ngapi tunaenda kwa waganga wa kienyeji kwa sababu tunaumwa. Tabia ile ile ya mwana mpotevu ya kusaliti imani. Tumrudie Mungu atusaidie, tutubu, tusimame. Maandalizi ya Roho Mtakatifu atakaposhuka akute mioyo yetu ikiwa na furaha, ikiwa imetakaswa. Jina la Bwana libarikiwe. Unahitaji kuwa jasiri kula mabaki ya chakula cha nguruwe. Uongo kweli? Ni rahisi? Hata kama kweli una njaa, unafikiri ni rahisi? Sasa hiyo pointi tuna muda ningeisemea sana, lakini kula mabaki ya chakula cha nguruwe maana yake nini? Kula chakula cha adui. Kula chakula cha adui. Watoto injili inanoga jinsi muda unavyozidi kwenda nao wanasogea mbele. Mungu awabariki. Ni wahubiri wa kesho kutwa. Amina. Na muache kabisa, wala hata msiwasumbue, kwa sababu na mimi hawajanisumbua. Kwa hiyo unakula chakula cha adui. Hawa ni watu ambao Nabii Isaya, Nabii Ezekiel aliwahubiria sana waache dhambi. Ndio msingi, kama mnasoma vizuri kwenye Isaya sura ya kwanza, nilisema jana aya ile ya 18, sasa njooni tusemezane. Fikiria Mungu, hao watu wanatenda dhambi, bado anawapa mwaliko wa upendo. Na hii lugha ya pale sio commanding language, haikuwa lugha ya kuamuru, ni lugha ya ukaribisho, ya upendo kabisa, ya kimungu. Njooni wanangu, hebu acheni uchawi, acheni ushirikina, acheni uovu, acheni kudhulumu yatima, acheni kuabudu miungu, acheni matambiko, acheni umbea. Njooni wanangu tuzungumze. Hata kama umeharibikiwa kiasi gani, hata kama dhambi ni nyekundu, nitazisafisha, mtakuwa weupe kuliko theluji. Sio kama theluji, kuliko theluji. Lakini jamaa hawakwenda. Nendeni kanisani jamani, muwe mnaimba, msifu Mungu, cheza. Wewe unasema sisi tulikuwa na father mzungu alikuwa hataki tupige makofi. Sasa father mzungu si ameondoka, amekuja Mwafrika anataka aruke. Haleluya kwa Yesu Kristo. Ya mzungu imeenda, imekuja ya Afrika. Jina la Bwana libarikiwe. Unamwambiaje mbena asiruke kucheza? Unamuonea. Kongo wana kibali maalum cha Vatican. Kanisa la Kongo, namna yao ya mavazi, father huyo hapa atawaambia, namna yao ya kuvaa tu wale mapadri wao ni yale ya kuwasaidia waruke vizuri wakiwa kwenye ibada, kwenye misa. Ni full dance, ni full sebene. Kongo yani jinsi unavyosikiaga sebene la Werrason au la Fally Ipupa, ndio linalopigwa hilo hilo kanisani. Haleluya kwa Yesu Kristo. Ni kwa nini wazungu wameenda Na sisi hapa wazungu wameshaenda, tunawashukuru, wametujengea majengo, wakakamata maeneo. Asante sana wazungu wa Consolata kutoka Italia na kwingineko. Mungu awabariki sana. Sasa hizi ni kucheza kanisani. Haleluya. Tunatakiwa tucheze. Tunamchezea Mungu. Mungu kwani anakasirika? Jamani, mliwahi kusikia Mungu analalamika eti kwa kucheza? Akasimama hapo mbinguni akasema, wanangu mmezidi sana kucheza kanisani. Hebu tulieni, fungeni mikono. Uliwahi kusikia analalamika? Sasa kama Mungu hajalalamika, wewe kinachokufanya ulalamike ni nini? Si ni mapepo? Mwambie jirani yako acha hizo bana wewe. Hawa jamaa waliambiwa waimbe. Tena wataalamu, ukisoma kitabu cha Nabii Isaya historia yake vizuri, unaambiwa hili kundi lililopelekwa uhamisho wa Babeli lilikuwa ni kundi la makuhani, lilikuwa kundi la manabii, lilikuwa ni kundi wale ambao kuisikia sauti ya Mungu, lilikuwa ni kundi la wanasiasa waliokuwa kwenye madaraka makubwa, lilikuwa ni kundi la wafanyabiashara, kundi la wenye nacho, lile tabaka la kwanza liliokuwa linaonea watu maskini. Kelele za manabii ni kutokuwaonea yatima na wajane na watu wahitaji. Na huo wito mpaka leo haujakoma kwa wanasiasa wetu, watunga sera wetu, watendaji wetu wa taasisi za umma. Hiyo kelele haijakoma. Usipoisikia sauti ya Mungu unakwenda Babeli. Na wakati wanaambiwa wana hela, wana vyeo, wana madaraka, wana kila kitu, wanaambia nendeni kwa Bwana, hawaendi. Sasa wakati wamekamatwa kule, wamekula kibano ka Babeli, ndo wanamisi nyumbani. Anasema adui zetu walitulazimisha tuwaimbie nyimbo za Bwana. Si ndio? Kwa sababu mlipokuwa kule hamkutaka kumwimbia Bwana. Imbia adui zako sasa. Hello? If you don't entertain your God, you will entertain your enemy. Usipomburudisha Mungu wako, utamburudisha adui. Wakatoliki hawa ambao hawataki kucheza kanisani, wakiambia waende kwa mganga wacheze, waambie tawile, rudi nyuma huko unacheza tawile, unafanya hivi makalio, wanacheza. Kanisani wanafunga mikono namna hii. Waambia enyi watu wote pigeni makofi. Hawapigi. Kanisani wakaambia nyosha mikono juu, nyosha. Wacha tukuchanje kwenye kwapa, anachanjwa. Unajua saa ingine hata wasipopiga, wasipoinua mikono kanisani muelewe. Wengine wanakuwa na machale huku bado mabichi yanawauma. Akinyosha anapulizwa na upepo wa Mafinga na wa Makambako, anaona isiwe tabu, anabaki amekunyata namna hii. Saa ya Bwana imefika kumrudisha Bwana peke yake. Saa ya kumuinua Bwana peke yake imefika. Hatutawatumikia tena adui zetu. Haleluya kwa Yesu Kristo. Unisikilize, sadaka yako usipoleta kwenye mkutano wa Injili, usipoileta kanisani, ataichukua mganga wa kienyeji. Mali zako zisipomtumikia Mungu, zitamtumikia adui yako. Mali zako hazitakaa hivi hivi, hazipo tu kukaa hivi hivi. Zipo kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliyekupatia akili, maarifa, nguvu na mtaji ukazipata. Usipozitumia hizo mali kwa kazi ya Mungu, kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, shetani atazitumia kuangamiza familia yako na wewe mwenyewe. Unisikilize, usipomtumikia Mungu, utamtumikia adui yako. Usipomburudisha Mungu wako, utamburudisha adui yako. Usipomsifu Mungu wako, utamsifu adui yako. Nisikilize, siku hizi kuna msemo, wale wafuatiliaji wa mambo ya siasa za Tanzania, kuna kamsemo kanaitwa chawa. Ushasikia kitu kinaitwa chawa? Mtu anasikia ambia huyu chawa wangu. Imebadilika, imetoka kwenye ile neno ambalo wengi mlikuwa mmeshalizoea, linaitwa wapambe. Wale wapambe wale, watu badala kumsifu Mungu, yuko nyuma ya mwanasiasa anamsifia, tuambie yani ni wewe tu. Ni wewe tu. Yaani wewe ndio unatakiwa. Wakati yani hata 2025 wewe tu ndio unaendelea. Wewe tena kipindi kingine tutarekebisha katiba kwa ajili yako. Hao wanaitwa chawa. Wameshindwa kumsifu Mungu, wanasifu mwanasiasa. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Njoo mburudishe Mungu wako. Haleluya kwa Yesu Kristo. Tunavunja hiyo roho ya chawa kwa jina la nani? La Yesu. Peke yake wa kuburudishwa ni Mungu wa mbinguni. Utamtumikia adui yako mpaka lini? Muulize jirani yako, mpaka sasa hivi unamtumikia nani? Muulize tu. Chagua kumtumikia Mungu. Mwanadamu hajaumbwa kukaa hivi hivi tu. Ni sehemu mbili tu za kutumika. Tuko watatu. Kuna Mungu, kuna binadamu, kuna shetani. Mimi na wewe tupo katikati ya Mungu na shetani. Hakuna namna. Usipochagua upande wa Mungu, obviously utaenda huko. Kitu pekee ulichobaki nacho ni uhuru wako, freedom. Ule uhuru, utashi, uwezo wa kusema naenda huku au huku. Uhuru ni wa kwako tu. Hiyo tu ndio uko nacho. Nje ya hapo huna uchaguzi. Shetani akiona umtumikii Mungu anakuja. Hata kama hujamchagua atakuja tu. Hauwezi kukaa idle. No option. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya kwa Yesu Kristo.
Muulize jirani yako unamtumikia nani? Mwisho kabisa, pointi namba 6, kuondoka nchi ya kigeni na kurudi kwa baba yake. Ujasiri wa kuondoka nchi ya kigeni na kurudi kwa baba yake. Tunamshukuru sana mwana mpotevu. Sasa yuko kwenye senses zake. Napata sasa ujasiri wa kuondoka kwenye nchi ya kigeni na kurudi kwa baba yake. Unajua kwa nini jamaa alirudi? Moja, hakuwa na cha kupoteza, maana alishapoteza vingi. Na mwisho, uthubutu wake ulimletea wokovu. Hana cha kupoteza. I have nothing to lose. After all, nimeshapoteza kila kitu. Sasa naenda kwa baba. Baba hapa akinikatalia hata kunipa kazi ya getini au ya kusafisha mabanda, mimi narudi zangu huku, naendelea kula na nguruwe. Wacha nijilipue. Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amen.
Tunataka watu wajilipue. Hebu sema kujilipua.
Kujilipua.
Hapa ni kuamua kuchukua hadhi yako, heshima yako, weka pembeni, njoo kwa Yesu. Na leo tutatoa nafasi ya watu kutoa maisha kwa Yesu, kumchagua Mungu. Usipomchagua Mungu utamtumikia adui. Na usiseme mimi sio wa shetani wakati hujamchagua Mungu. Maneno kwenye Warumi sura ya 8 aya ya 14 anasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa nani? Wa Mungu. Na sisi tuko hapa kwa ajili ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Unataka, utaki, utamtumikia mmoja wapo. Sasa tumia uhuru wako vizuri ili usije uhuru huo ukatumika kukuhukumu. Ndugu zangu, Mungu akipenda kesho nitakupa hitimisho fupi tu, lakini pointi 6 mambo ya msingi yako pale. Tunachomsifu mwana mpotevu, alirudiwa na akili, akapanga vizuri, na safari hii wala hakupanga kuondoka kwa baba yake, bali alipanga kurudi. He didn't plan well mwanzoni. Wakati anaondoka hakupanga vizuri, lakini wakati anarudi kwa baba yake amepanga vizuri. Na sisi tuamue kupanga vizuri kurudi kwa Mungu wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kesho kabla tujaendelea na somo jingine tutakuwa na hitimisho. Acha kabisa pale neno kitu hitimisho, nitakupa pointi chache za hitimisho la hili somo. Sasa itakuwa sio vizuri sipokupa hitimisho zuri. Lakini mwisho wa siku nimesema misamiati miwili hii uondoke nayo, kuondoka na ujasiri. Ujasiri unaotusukuma kutenda dhambi, tuubadilishe ujasiri huo uweze kuutumia kutubu na kumrudia Mungu wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka sasa tuingie kwenye maombi mafupi. Kwenye mikutano lakini hujaamua kutoa maisha kwa Yesu. Kama ulishakuja kwenye mikutano, kwenye semina ukatoa maisha kwa Yesu, usije.